Okay, AYO TV na MillardAyo.com zimekuwa na culture ya kukutanisha na wasanii underground. And this time around inakukutanisha na Medy Brown kwenye exclusive interview na AYO TV.
Mimi naitwa Hemedi Abdalla na jina langu la kisanii natumia Medy Brown. Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Ni mzaliwa wa Tanga, nilikuwa nasomea kule kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba nimesomea kule. Sema nilipomaliza la saba ndo nikahamia huku Dar kwa babangu mkubwa, ni mwaka 2009. Mwaka 2009 ndo nilihamia kaja huku Dar. Mwaka 2010 mimi ndo nikaanza form 1. Yaani nilivyohamia huku nilikuwa nakaa na babangu mkubwa na mamangu mkubwa. Ndo mpaka sasa hivi ndo ambapo ninaishi nao. Na safari yangu ya muziki nilianza mwaka 2000 na yani wakati niko kule nasoma kuanzia form 1 mpaka la saba. La saba pale ndo nikawa nimeanza mishemishe zangu za muziki. Sema nilivyohamia kule mwaka 2009 mpaka na 10 nikawa bado naendelea na mishe zangu za muziki. Mimi kwanza sikukurupuka, yani nimejipanga vya kutosha na nyimbo za kutosha. Nyimbo zipo nyingi sana. Yaani hata nikisema kwamba hata na nyimbo hata 100 zinapita. Mimi mwenyewe kwanza ni mwandishi, naandikia wasanii. Wapo wasanii ambao nimewaandikia ngoma, sema ilikuwa ya kibiashara, kwa hiyo siwezi kuwataja. Na msanii yote yule ambaye kama atataka mimi kumwandikia nyimbo anaweza pia akanitafuta nikamwandikia. Naandikia wasanii nyimbo pia. Mimi ni mwandishi. Na blaza wangu ambaye anaitwa Pax Fine ndo ambaye ndo ananisimamia kila kitu, ndo ambaye ndo director, yeye ni director. Ndo ambaye anashoot na tuna tayari sasa hivi tuna kampuni yetu tayari tushaifungua ya kudirect. Sasa hivi tuko kwenye mikakati ya kufungua studio yetu ambayo itakuwepo Mbezi. Ina maana sasa hivi studio yetu ndio inamalizikia malizikia hivi. Ila ina maana sasa hivi ni yeye ni director, ina maana ndo bosi wangu, ndo manager wangu. Anaitwa Pax Fine. Kwa sasa hivi nimeanza na nyimbo moja hivi ambayo inaitwa One Shot, ndo ambayo tayari nishaanza kuiachia na inafanya vizuri sana sasa hivi. Yeah. One Shot. One Shot yani One Shot ni nyimbo ya mapenzi ambayo inamzungumzia mwanamke ambaye yani kitu na ina maana girlfriend wake na mama wanapendana, lakini kuna kule kitu kutokuaminiana. Kwa hiyo yani one shot ina maana unamuelezea ni akupe muda mfupi ili umuonyeshe kile ambacho unacho juu yake. Ndio maana nikazungumzia one shot. Ina maana ukisikiliza nyimbo pia inavyosema mwenyewe utaielewa. Yani ilikuwa ni plani. Ilikuwa ni plani, tulikaa chini na management yangu wakaona hiyo yani ndio hiyo ya kwanza ndio itangulie hiyo, ila nyingine zinazidi kufuata. Sasa kwa mimi hapa mwenyewe yani nimefanya, yani baadhi wengi hawajulikani. Yani sijafanya na star yoyote, ila nyimbo nyingi sana nimefanya mimi mwenyewe. Ila ninategemea kufanya collab hivi soon, maana management yangu tayari ishaniandalia mazingira mazuri tu ya kufanya collab na wasanii wakubwa. Kutokana na kipindi kile ambacho nilichokuwa naso, nilikuwa kila hela ninayoipata ninayoenda kuwekeza studio ilikuwa inatoka mfukoni mwangu. Na baba yangu mkubwa ambaye ninakaa naye pia ndo alikuwa ananisupport. Nikiendaga studio ananiambia kuna hiki hapa, nenda kafanye hiki unachoenda kufanya. Kwa hiyo kwenye mfuko wangu sikuwa na ile hela ya kusema kwamba, maana kila msanii nilikuwa nampigia alikuwa anataka hela. Kwamba anasema dogo, sasa hivi hatufanyi muziki wa kufahamiana, tunafanya muziki wa kibiashara. Kwa hiyo sikuwa na ile hela ya kusema labda nimlipe msanii fulani nifanye naye kazi. Ndio maana nikawa kila ngoma ninayofanya nafanya mwenyewe, kila ngoma ninayofanya nafanya mwenyewe. Nilipotoa ile ngoma yangu ya one shot, nakumbukaga nilipelekaga kule WCB. Nilipofika kule WCB wenyewe waka appreciate kazi ambayo nimeifanya. Kwanza ukiisikiliza mwenyewe lazima utaenjoy. Kwa hiyo walikubali ile kazi na walinipaga show ya kufanya kwenda ni Wasafi Festival Morogoro, na nilienda, wakaniambia unafaa kwenda kuperform na tutaangalia kwa hizi festival nyingine zilizobaki kama tunaweza pia tukakuita hizi hapa karibu pia naweza.
Ambayo pia ndio ambayo nimeyapata na uhakika ngoma ile bado inaendelea kufanya vizuri kwa sababu haijatoka muda mrefu, imetoka hivi karibuni tu. Na uhakika itaendelea kunipa mafanikio makubwa sana. Hello Tanzania, this is Medy Brown, ni msanii mpya kutoka Tanzania. Ukitaka kuitazama ngoma yangu, nenda YouTube, nenda kaandike Medy Brown One Shot, utaipata video. Network natumia Medy Brown Music kwenye Instagram na kwenye Facebook natumia Medy Brown.